Simba Sports Club wanashuka dimbani hii leo kucheza mchezo wake wa pili wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya wenyeji wao Al Hilal ya nchini Sudan. Hii ni baada ya kupata ushindi wa mabao 4-2 mbele ya mabingwa wa Ghana Asante Kotoko katika mchezo uliopita wa kirafiki. Simba na Al Hilal wamekutana mara kadhaa ambapo Simba wamekuwa na matokeo mazuri zaidi ukilinganisha na Al Hilal kwa misimu ya hivi karibuni. Na kupitisha kwenye matukio kadhaa ya mchezo wao walipokutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ilikuwa ni mwaka 2021 katika Simba Super Cup ambapo Simba ilishinda kwa jumla mabao 4-1 kwenye mchezo huu. Simba walikuwa wenyeji wakiwaalika Al Hilal iliyokuwa ikisheheni nyota wengi vijana. Na kupitisha tena katika mchezo huo wa mwisho ambapo kikosi cha Simba kilikuwa na nyota kama Perfect Chikwende, David Kameta Duchu, Luis Jose Miquissone, Larry Bwalya, Miraji Athmani Sheva, Chris Kope Mutshimba Mugalu na Bernard Morrison, ambao wote sio sehemu ya kikosi hiko. Lakini pia hata wafungaji katika mchezo huo alikuwa ni Larry Bwalya, Perfect Chikwende na Bernard Morrison ambaye alifunga mabao mawili aliwapa ushindi kikosi cha Simba, lakini wafungaji hao wote sio sehemu ya Simba katika mchezo wa leo. Je, Al Hilal watalipa kisasi kwa kile kilichotokea? Mimi naitwa Samri Haji na hii ni Sports ya Clouds Digital.